Jina naitwa Tozi Matwanga, katibu mkuu wa chama cha National League for Democracy NLD. Huu ni mwendelezo wa kampeni ya jimbo la Mbarali, uchaguzi mdogo wa mbunge, na leo huu mwendelezo tunaendelea kupitia vyombo vya habari. Kwa bahati nzuri leo tunacho chombo cha habari kinaitwa Lai TV, ambao tumewaomba waandishi wa habari hawa leo wasikilize, kuwapa Watanzania, kuwapa wanajimbo letu la Mbarali, kuwa leo tunamleta mbele yao kiongozi wetu wa jimbo ambaye atatawala jimbo hili kwa kama mbunge wa jimbo la Mbarali ambaye ni Fatuma Rashidi Ligania, ambaye naye atapewa muda ataongea. Kwa kweli, kwanza tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuruhusu kuwepo na mfumo huu wa mabadiliko ya ghafla ambaye tulikaa muda mrefu bila kufanya mikutano ya hadhara. Hilo kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ndugu yetu, daktari wetu Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili la kuruhusu kwanza kuwepo na mikutano ya hadhara. Hata leo tuna nguvu baada ya kufanya mikutano mbalimbali ya hadhara, na leo tunafikia katika mkutano wa kampeni. Tunaingia katika mikutano ya kampeni tukiwa majasiri kwa ruksa ya Mheshimiwa Rais. Hilo kwanza tunampongeza. La pili ninasema na waomba wana Mbarali wasije wakakosea. Miaka mingi wametawaliwa na wabunge ambao sio wana Mbarali wenye uchungu kwa ajili ya Mbarali. Ila nimewaletea kijana wao mmoja anaitwa Fatuma Rashidi Ligania. Ni kijana mtashi, ni kijana mdogo kulikoni wagombea wote ubunge, ana miaka 29. Lakini ana uchungu na jimbo la Mbarali, ndio maana amekuja kwa ajili ya wana Mbarali. Ameishi sana Mbeya na anajua maisha ya wana Mbarali. Alikuwa anatembelea Mbarali, Mbarali yenye uwezo mkubwa kiuchumi, lakini mpaka sasa haina mafanikio makubwa, kwa sababu wote waliopita wale wabunge walishindwa kuwasaidia marais waliopita, na huyu aliyefariki naye alishindwa kumsaidia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ndugu zangu, NLD itasimamia jimbo hili kwanza kwa ajili ya vijana. Vijana wengi wako kwenye bodaboda, vijana wengi hawana kazi, wanaitwa wazurulaji. Mama huyu atafungua miradi, na mradi wa kwanza utakuwa ni kwa ajili ya kutafuta benki ambazo zitakuwa zinawakopesha watu hawa vijana kwa malengo ya nafuu, benki nafuu, benki zisizokuwa na utata, ambazo yeye atazisimamia, atafungua katika jimbo hili na kisha vijana wana mama ambao kazi yao ni mama ntilie, wa machinga ambao wanafanya kazi za mitumba, benki hiyo itakuwa inaitwa Mbarali Development Bank, na mpango wake ni mkubwa mpaka sasa ambao tayari ameshaandaa. Akifanikiwa tu kwa mbunge wa jimbo la Mbarali, hizo benki zinafunguliwa haraka iwezekanavyo na zitagusa kila raia kwa ajili ya uchungu alionao mama huyu Fatuma Rashidi Ligania kwa ajili ya Mbarali. Atahakikisha hizo benki anazimonita vizuri, anazisimamia kama mbunge, kwa sababu tayari ameshafanya maandalizi ya kutosha. Kilichobaki yeye tu ni kupewa ubunge. Mkikosea wana Mbarali mtakuwa mmeangamia, kwa sababu hakuna toka jimbo hili limeanza kutawaliwa na watawala hawa na viongozi mbalimbali waliokuwepo kwenye mamlaka kupitia jimbo hili kuwa wabunge wao, wameshindwa kuisimamia Mbarali. Mbarali takatifu yenye ardhi safi, yenye mipango mikubwa sana kwa ajili ya wana Mbarali, lakini imeshindwa kufanya kazi kwa sababu tayari hawakuwa tayari kwa ajili ya Mbarali, walikuwa tayari kwa ajili ya matumbo yao. Na Fatuma Rashidi Ligania anawahakikishia tiba zitakuwa ziko sahihi, atazisimamia. Barabara zilizokuwa hazijasimamiwa atazisimamia. Na mbunge, kila mbunge anakuwa na mfuko wa maendeleo wa jimbo lake, lakini waliopita wote ile mfuko wa maendeleo wa jimbo lao walikuwa nakula, walikuwa hawahusiki kuliendeleza jimbo. Yeye anahakikisha ile pesa atakuwa anaishughulikia kwa ajili ya maendeleo ya jimbo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbarali, msikosee. Mkikosea safari hii ndio mmekosea. Kama vile mtu anataka kwenda kuoa, anakikosea kuoa au kuolewa, tayari umeshakuwa ni mfano mbovu kwake.
Na atakuwa hana maisha mazuri, kwa sababu tayari kule kukosea kwake ndio mnavyokosea siku zote kwa wachagua wabunge ambao sio wenu. Naomba nawataka wana Mbarali, nawaomba sana wasigeuke wakaangalia chama, waangalie mtu huyu ana uzito sana na moyo, mtoto wa kike mdogo sana wa miaka 29 anataka kuisimamia Mbarali. Na sina mengi ya kuzungumza kwa sasa, ila naomba kula zenu zote mumpe huyu mama Fatuma Rashid Ligania, chachu ya mabadiliko ndani ya Mbarali, chachu ya mabadiliko katika elimu, uchumi wa kawaida wa watu walala hoi. Kama nilivyowaambia, atafungua benki itakayoitwa Mbarali Development Bank itakayokuwa inahusu watu wa chini, hawa wenzetu wa machinga, boda boda, na hawa mama ntilie. Watakuwa kuachana na hii mikopo inaitwa jua kali. Hii mikopo inaumiza sana. Hii mikopo yetu sisi ya huyu mama aliyoiandaa, na ameshazungumza na watu wake ambao watamsaidia katika kuendesha zoezi hilo. Kwa hayo machache, nawaomba sana wanambarali msikosee. Nimewaletea kijana wenu huyu hapa niliyekaa naye hapa, mnamuona huyu ndio mbunge wa jimbo la Mbarali, na tutaendelea kumpigania kwa ajili ya Mbarali. Hatutaendelea kumpigania kwa ajili ya mambo mengine yote, kwa sababu huyu ni mtashi kwa ajili ya Mbarali. Anahitaji wanambarali muwe na mabadiliko, na mabadiliko yenu yanahitajika katika mfumo tofauti tofauti wa kiuchumi, kama nilivyosema, na yeye mwenyewe atazungumza. Development Bank itakaitwa Mbarali Development Bank, benki ya maendeleo kwa ajili ya wanambarali. Asanteni sana.